Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, mhenga jina langu DSM Media siku zote, na leo tupo mjini Nairobi kwa minajili ya kuangalia hili swala la watoto kupotea, watu wakubwa kupotea, watu wazima kupotea, na bado tunalizingatia, tunaangalia mambo inaendelea namna gani. Ndio maana mnaniona nipo, mandhari yangu ni ya jiji tu. Hivyo basi, acha tutembee moja kwa moja tukaweze kupata wanasemaje wananchi wa humu mjini na tusikie maoni yao ni yepi. Nifuatilie hadi tamati, twende nalo.
Natasha.
Natasha, wewe ni mkazi wa hapa Nairobi?
Naam, mimi ni mkazi wa Nairobi.
So Natasha, tumekuwa tukiangalia mambo ya watoto kupotea na tuko na maswali, nini inaendelea? Wewe unasemaje kama wewe mkazi wa Nairobi?
I feel like it's very sad that the government is not taking any initiative towards protecting the children. And it's not just the children, it's GBV, gender-based violence, and women being attacked every single day. Unafungua social media yako, Nairobi gossip, another child has been assaulted, ametolewa, mtoto hadi anapatikana hana mbavu. It's so sad and it's so sickening, and it's not appropriate that the government is not saying anything. Even the women rep, they're all silent. No one is saying anything against whatever is happening in the nation, and they're not putting any efforts. At least hadi watudanganye, like they are doing something, they're staying silent and not saying anything. It's so wrong.
Oh, so you mean that this thing ina lie kwa government mostly juu wao ndo wanafaa to take care.
Yeah, our taxes are supposed to enable us to get protection from the government because ni wao ndo wanalipa polisi kutulinda. Our taxes are paying that. Now wanapanga kuongeza. So what is the need? We don't have any form of protection. Our kids are getting lost, they are being assaulted, women are being assaulted and being murdered just because of petty things. And it's not fair that the government is just, the fact that the government is so silent is, it's just terrible.
Okay, kwa mtandao walikuwa government yenyewe ilikuwa inasema eti ya kwamba wananchi wenyewe ndo wataki kujichunga, wazazi wanaachilia watoto wao, that mademu wanajiachilia tu. Is it clear wakisema hivyo?
No, it's not. Saizi mimi sinatembea mchana, watu wanapotea hadi mchana. Saizi vile wanatembea tu hivi, you find someone has been dragged and later on they are found dumped somewhere in a river, and it's not okay. It's not us that tumejiachilia. The children, so wanatolewa, wengine wao wanatoka, they have wame hire nannies, wanawatoa kutoka shule. Okay, yes, some of them don't have that protection because they come from a poor background, and it's okay, we can understand. But the fact that people, this, hao watu wako na hii roho, like they have the guts to actually steal a child, assault them and then kill them. It's not okay. It doesn't matter. They feel that the government haitawashika. They feel like they will go scot free. They like there's impunity. That's the word, impunity. People are not fearing anything that's going to happen. Wanaona they can just get away with it.
Wow, that's great. And pia kwa niaba ya Gen Z pia nimesikia mkisema ati the government inaleta hizi vitu za hata ni wao wanahusika. Kuna watu walikuwa wanasema wanahusika sababu they're trying to confuse people with the thing called finance bill.
Yes.
Are you people thinking in the same page ama unasema namna gani?
I feel like these things that are happening and them not addressing it, I feel like they're just trying to distract us from the finance bill. You know, they'll go and do the first reading. It's supposed to be done on 25th May.
Yes.
They're going to do the first reading. Then the Gen Z will not even be hawatakuwa part of it. Like they'll be distracted by all the other things that are happening in the country. Kama sasa waliteremsha mafuta with only 10 shillings. Is that really fair? Hmm? It's not really fair. They're just really trying to distract us from the main things. Because if you read that finance bill, there is a lot of tax that has been input, vitu zimeongezwa. They've given KRA so much power, and I feel like it's so inappropriate. Juu sasa Gen Zs, most of us don't have work.
For sure.
Yeah, ama we are being paid very minimum, like kitu kidogo sana. And our parents expect us just to like go buy. Wengine wazazi wengine hawaelewi, not all parents, but some of them don't understand. Ama unapata mtu ametoka ushago anakuja Nairobi, mzazi ako huko anadhania the child is dwelling well huko, and it's not the case, and it's so sad, and I just feel like the government should just do better. They should just do better.
Wow, that's great. Nayo ni maoni kutoka kwa wananchi hapa, kutoka kwa vijana ambao wamesimama ukakamavu kutetea masuala ya watoto na masuala tu ya kijamii, tuseme hivyo, si ndio? Na pia jamii nayo inasemaje, ground inasemaje kuhusu hii mambo? Nyinyi mmeplan aje kama Gen Z? Sababu unaona pia umevalia jezi nzuri na the matter. Why? Sababu unaona kila mtu amevalia hivi leo.
We are trying to raise funds for the kids who are having, not just children, but people who are suffering from heart conditions.
Okay.
And we're just going for the walk just to support them.
Yeah.
Oh, that's great and I love that. Actually, naombeni tu mkaweze kufanikiwa kwa hilo changizo na pia Mwenyezi Mungu akaweze kuwasaidia, si ndio? Nashukuru sana DSM Media na nashukuru kwa maoni yako. Unaweza ambia nini watazamaji wangu? Jambo la mwisho, hata salimia mtu pale nyumbani ama usalimie rafiki yako hata mmoja.
I could like to say hi to my mom, kama ataiona, asalimike. And I would like to tell the citizens of Kenya to try really hard to make the government accountable for all the wrongdoings that are making, all of them. Kama uja uko kadi, tafadhali if they open that thing again, enda uchukue, ukae nayo.
Kwa hivyo unamaanisha uko kadi.
Mi niko kadi.
Na kama uko kadi, kadi inamwendea nani?
Ah, hapo sasa sijui mwenye atajitokeza bora ndio tutamwendea.
Na swali imekuwa ni kama tuko kadi, hiyo kadi inaenda kuleta mabadiliko kweli?
It depends with what will happen. Kura inaweza ibiwa. You never know. We never know.
But again, DSM Media will only tell you that don't go with that mindset.
But we just pray. Yeah.
Just tell people that 20 to vote, si ndio?
Yeah, we go and vote.
Tushike kadi.
Hatujui nani ndio mzuri, but we just stay ukue kadi in case.
Vipi kaka brother?
Salama,
Unajiita nani watazamaji wakujue?
naitwa Francis.
Francis, tupe maoni yako at least kuhusu hii mambo ya watoto kupotea, hii mambo inaendelea katika nchi yetu bana.
Okay, kulingana na mimi, jambo la kwanza kuhusu watoto kupotea inatokana na wazazi wenyewe na ya pili ni walimu. Tunapolaumu tunasema watoto wanapotea, kitu cha kwanza inafaa tujue mzazi aliachilia mtoto wake akienda wapi. Inafaa mzazi ajukumike, ajue mtoto alitoka akienda wapi na atarudi saa ngapi, na mahali ambapo anaenda ajue namba ni ya nani, anaweza piga confirm kwamba mtoto alifika huko. Hii mambo ambayo wazazi wanaachilia watoto kisha wanarejeza kwa polisi kwamba mtoto amepotea, mtoto wangu amepotea huku na kule, ni hao wenyewe inafaa wajibike. Ya pili unapata kama ni shuleni, wanapokuwa shuleni kisha imefika wakati wa kwenda nyumbani, inafaa shule ijukumike, ijue watoto wanapelekwa nyumbani na waconfirm wazazi wamepatiwa watoto wao. Mtoto asiende akapatiwa tu stranger, ati nipitishie mtoto mpeleke pale kwa ile nyumba. Huwezi jua stranger nani. Mtoto akuwe handed over kwa mzazi ambaye aliyemzaa ama yule ambaye alimadmit kwa shule. Watu wakijukumika hivyo, utapata hii mambo ya watoto kupotea itakuwa pale. Na mwisho kabisa, tusikuwe tunaweka lawama kwa watu ambao hawatahusikani. Kama unaona kama serikali haihusikani na mtoto wako. Sasa ukisema serikali imefanya watoto wampotee, hapo mimi naona kidogo itakuwa sisi kama Wakenya tunaenda kando na majukumu yetu. So ni hayo tu.
Sababu kumekuwa pia na maswali eti wanasema serikali inajaribu kufunika watu, ati wanataka kupitisha mambo ya finance bill, maybe ndo wanahusika, wanaanza kuwalaumu. Wewe unasemaje kuhusu hilo swala, sababu linaenea sana pale mtandaoni?
Mambo ya finance bill hapo kidogo nitasema serikali inafanya vitu kwa ufiche, ambapo sisi kama wananchi hatuhusishi popote. I'm a very proactive citizen, but mimi hata hakuna siku hata moja nimesikia kuna mahali mkutano tunaitwa maybe tuelezee kuhusu finance bill, tuelezee ni vipengele vipi ambavyo vimebadilishwa ama kuna maendeleo yapi. Yaani sisi kama wananchi hatuhusishwi kabisa, na wale MPs ambao tunawategemea kule unapata wote ni kama wamenunuliwa na serikali. Sasa unajua sasa kama baba anakulisha wewe, hata kama baba ni mchafu ama ni mlevi, huwezi enda kutangaza kule nje babangu ni mchafu ni mlevi, bado utakuwa tu na yeye kwa sababu unamtegemea yeye. So unapata MPs watapitisha hiyo finance bill kwa sababu wote wamewekwa kwa mfuko. Lakini ingekuwa ni sisi wa Kenya tumejukumika kama yani hii dunia ni ukweli, yani Kenya yetu ni ukweli, ni democratic, utapata vitu mingi sana zitapitishwa vile zinapitishwa hivyo. Hivyo basi naweza sema kidogo serikali hapo ndio inaanguka mtihani, lakini kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Hivyo basi
Kwa hivyo unasema ipo tu siku yatakamilika,
ipo siku haya mambo.
ipo siku itajulikana na mtafanyia kazi, sababu pia nimeona vijana wanajitokeza wanasema bado hawako tayari kukubaliana nayo hata kama hawajahusishwa. Naona hadi wanapanga maandamano, ama hiyo ni mageni pale kwenye social media, ni kujigamba tu.
Si mageni. Unajua watu watachukulia vijana wanafanya jambo mbaya, lakini sasa serikali imetupatia mbinu gani ya kuongelesha? Kama tukipanga tukiwaambia through media tunasema tutaki, hawasikii. Wanataka tuongeleshe vipi? Haturuhusiwi kwenda kwa bunge. Sasa unataka tuwaongeleshe vipi? Si ni kupitia maandamano. Hivyo basi kwanza hata kuhusu maandamano inafaa serikali iwajibike kabisa kutu protect. Hii mambo maandamano inatokea kidogo ati wawili wameuliwa, watoto wameuliwa. Mimi ningepewa usukani wa kupiga marufuku ya serikali, ningeanza kwanza na kueleza wale watu ambao wanauliwanga kwa maandamano huwa wanauliwa kwa minajili gani.
Watu waambie kwa nini wanaua vijana, kwa kuna wengi sana wameuliwa, kama kina Resco Werex ni jirani yangu kule Komarock. Aliuliwa tu hivyo hivyo kwa maandamano, na hakuuliwa kwa sababu amekosa, alikuwa anapigania haki yake. So wakati mwingine serikali inajificha, tukijaribu kuwatambua ama kusema ukweli, wanajificha kwa kuwa watu ili tuogope. Na hiyo mimi nasema hata kama serikali sisi wananchi tutawaweza, lakini wajue Mungu kuna wakati mmoja atakuweza wewe ambao unaendesha hii mambo ya maandamano, especially the president himself and the minister of internal security. Hao ndio watu wanahimiza polisi kufanya vitu kama hizo, kwa sababu mimi sijui kama kuna polisi anaanza tu kushoot tu hivyo auwe mpaka mraia na hajapatiwa amri na mkubwa wake. Sidhani kama kuna kitu kama hiyo. Na hao polisi ambao wanafanya hivyo, sijaisikia ambao wameshikwa wakapelekwa wapi na wapi na wapi. Hii mambo inaendanga tu inapotea vile. Hivyo basi sisi kama Wakenya, this is no longer a democratic country. Hii ni country ambayo sasa inabidi sisi tujitokeze tujipiganie wenyewe.
Na sababu ni kama serikali imeshindwa kuwapigania na pia kwa hivyo pia ni ukweli wananchi mnalia eti mnasema au polisi hawajaifanyiwa chochote, ile hizo kesi zao zinaendelea, zinanyamazishwa na ni maamuzi tu kutoka pale juu.
Ya, ni ukweli kwa sababu jinsi unapatanga kama saizi unapata kwa mfano ukipata Gen Z ampatikana kwa mfano na dhuluma ya kimapenzi, hata kama mfano na mtoto, utapata serikali itakuwa mkali wakali sana, wachukue kijana wampeleke polisi wamfanyie nini nini, yaani hata unaweza pata bibi hata amesingiziwa. Lakini sasa hawa serikali wenyewe wakikuwa na kitu ya ambacho imeua, kwa mfano tunapata mtoto ameuliwa, kuna kule Utawala wakati wa maandamano polisi alipiga risasi juu ikaenda ikaua mtoto, na mtoto alikuwa ni underage, unaona. Huyu polisi nikikuuliza wewe kama mtangazaji, unajua alifanyiwa nini?
Hata bado haijulikani, lakini wanasema tu bado inafuatiliwa.
Sasa utafuatilia kitu ambacho umeona wazi, hii amefanya hivi. Risasi iko pale, unaweza fuatilia uone hii risasi ilikuwa inasoma vipi, ni ya bunduki gani na polisi nani alikuwa nayo. Sasa unafuatilia nini hapo? Japo ni maana tunasema serikali haiwajibiki mahali popote. Kuna vitu mingi zinafichwa sana. Sisi wananchi wa chini tukifanya kosa kidogo tu ndio nasikia tunafanyiwa madharau sana, nini, tupigwe, tuvunjwe, tukue abducted, vitu mingi kama zile. Na ukiangalia wale watoto ambao wanakuwa abducted kwa Kenya ni wale ambao wanapigania haki zetu, wale ambao wanasema ukweli. Because baada ya abduction wakirudi unasikia hakuna kesi inaendelea. Why? Because they were abducted for doing the right thing. So this government is using force to intimidate us. And as I said earlier, there's always the beginning and the end of something. Na wanasema kwa Kiswahili, tamu ikizidi tamu huwa si tamu tena. Hii ina maana kwamba too much of something is poison. Tunajaribu kuvumilia vumilia, lakini wakiendelea sana watakipata kile ambacho wanahitaji.
Naam, watazamaji, hayo ni maoni tu kutoka kwa wananchi hapa jijini Nairobi, na hawajapendezwa na mambo ambayo inaendelea. Kwa hivyo ni pigo sana kubwa kwa serikali angalau kuangalia haya mambo, na jinsi amesema eti mwananchi wa chini akifanya makosa dhuluma iko juu, na serikali yenyewe ikijipata kwa makosa wanakanyagia. Basi serikali, ni ombi letu kama wana DSM Media mkaweze kuzingatia.
My name is Cycliffe,
Cycliffe, najua wewe ni mkazi wa hapa jijini, si ndio? Yeah. Na naona umevalia jezi ya The Matter.
the Mater Heart Run.
Unaweza tueleza kidogo hata kuihusu?
So Mater Heart Run ni mbio yenye tunafanyanga hapa town kutoka hii maeneo kupitia Haile Selassie mpaka Upper Hill. Then we just come back. But it is not just a matter of running. We support kids. It is called You Touch a Child's Heart. This is kids with heart problems.
Okay.
So for you to come, you have to purchase these t-shirts. So when you purchase a t-shirt, you support a child.
Oh, that's great.
Yeah. So that's why you see it is called. If you see my back, it is written, "I touched a child's heart."
Oh, that's great. And okay, the question imekuwa ni pale mtandaoni watu wanaulizana, kumekuwa na changizo ambazo zimekuwa zikifanyika kwa mashule na kampuni tofauti tofauti kuhusu hii mambo ya kusaidia watoto ambao wako na hizo shida. Nyinyi kama wale wahusika, mnaona kuna uhalali unaendelea kati ya hizo changizo
Sioni kama kuna any problem with those because unaona hizi pesa zinaendanga zote zinasaidianga watoto for real. Yeah.
zinasaidia watoto? Na sababu pia mnaongelea watoto, kwa hivyo sasa acha turudi kwa swala la siku. Swala la siku limekuwa ni watoto wanapotea sana katika nchi yetu na watu wanapotea sana katika nchi, hata watu wakubwa. Kwa hivyo nyinyi Wakati mnapigania watoto ambao wanagonjeka mioyo, kwa hivyo pia watoto wako tu ndani yao. Ni same tu na wale watoto ambao wanapotea. Kwa hivyo we kama mwananchi wa kawaida unasemaje kuhusu hilo swala?
Okay, in as much as hiyo haiambatani sana na swala ya Touch a Child's Heart, hiyo sasa naweza changia kama mwananchi sasa. Sipendi sana venye watoto wanapotea na shida tu ni governance yenye tuko nao saa hii. Ukisikia news saa hii, unaona kila time unaona kuna mtoto amepotea, na in fact siku hizi mtoto akipotea, the next thing unaona amekufa. Unaona, hata mtu akipotea unapata the next thing amekufa. Shida ni hiyo, naye shida ni serikali. Hapo shida ni serikali.
Kwa hivyo shida wananchi, kwa hivyo wananchi kwa ujumla pia unasema kwa niaba ya wananchi wote unasema shida ni serikali.
Mimi kulingana na mimi binafsi,
Kulingana na binafsi serikali ndio.
serikali ndio shida.
Kwa hivyo unaona ni jambo gani ambayo serikali haifanyi ambayo inastahili kuwa inafanya?
Okay, in matters of security, unapata, unaona most of the time mtu akipotea, mtoto akipotea, uonangi kama serikali inachukulia kama jambo serious, unaona, kama swala nyeti. Unapata mtu anapotea na hivyo ameenda amekufa, there is nothing that is done by the government. So the government should start following. Unajua kama kidnapping, a case of kidnapping should be a very serious case. Unaona, it is a serious case. Unajua by the time mtoto amepotea na unapata kama amekufa, na unapata most of these cases are reported na hakunanga anything that is done. Unapata later mtoto alikufa, but when it comes to a government official akifanya tu anything ikifanyika, mtu akikufa, unapata in the next few minutes mtu ashapatikana, mtu alifanya mauaji, ama unapata CCTV zishamulika mtu alifanya nini na nini. So serikali wanafaa wachukulie wananchi pia serious wenye wanajichukulia wewe wenyewe. Yeah.
So kwa hivyo na pia kumekuwa na hili swala ambalo wanasema eti Gen Z ama nyinyi vijana mnasema eti serikali inajaribu kufunika watu macho kupitia finance bill, ndio maana wanapoteza watoto ili watu wa concentrate na mambo na mafuta na watoto kupotea. Hivyo hiyo jambo ni ukweli ama ni mtandao tu inasema hivyo?
Kulingana na mimi, it looks like a distraction because kuna vitu zile kwa pale kwa finance bill yenye tunafaa tuangalie. Mostly kitu imenishika macho sana kwa hiyo finance bill. Okay, kunaweza kuwa na vitu mzuri mzuri, si mingi haswa. What I liked, I can start with what I liked. I like we have tax exempt and also zero rating in on agricultural raw materials and also the raw materials for pharmaceuticals and also agricultural products zenye zitalower, unaona, the economy, the high standards of living on the agricultural sector and pharmacy. But the reason why I'm saying it is a distraction and what I don't like, when you tell me that KRA will be able to access my M-Pesa, that is a breach, bro. That's a breach. That's a breach of data protection. How will the KRA know that now the money that you gave me, the one that you sent me 200 shillings or 200,000 shillings, that is an income? Maybe it is something that I lent you. You are returning it back. You see? So when you tell me that KRA can access my data, that is a total breach. So I think it is a distraction and we need to look out on that. We have to, in fact, we have to take to the streets. Me, I have to take to the street.
Kwa hivyo unamaanisha vijana bado mnaingia street, mambo ni mbaya.
Mimi naingia.
Uko kadi?
Mimi niko kadi.
Unaamini Tuko Kadi initiative inaenda kuleta mabadiliko?
Italeta mabadiliko. What I like is how the youths and also our Kenyans have the vigor and the urge to change this nation.
Na unasema vijana wakipewa nafasi watabadilisha nchi ya Kenya.
Tutaibadilisha.
Na si wanasema eti Kenya ikipata kiongozi mdhaifu Kenya italala?
Ndio maana hatutapata kiongozi mdhaifu. Tuko na kiongozi mwenye si mdhaifu.
Salale. Na hiyo ni sauti ya vijana kutoka mjini Nairobi. Kuna Bazua pacha ajitambulishe. Najitaje?
Sydney Mayunga.
Sydney Mayunga. Sydney Mayunga, hope ni mkaji wa hizi maeneo. Naona tuko mjini Mombasa na mambo imechemka pia huku. Sa Sydney, mimi naitwa Mhenga DSM Media siku zote. Hebu salimia hata watu jamani.
Hello good people, watu wa DSM mkoaje? Hope mko fiti.
Yeah. So Sydney, kuna mambo inaendelea kwa nchi yetu hii, mambo ya watoto kupotea bana, vijana wanapotea. Nyinyi huko Mombasa unasemaje? Mambo ni mbaya ama mnasema namna gani?
We, mambo imekuwa mbaya. Yeah, it is true there are the cases of Missing children, watu wanapatikana, they are dumped, all of a sudden tu mtu amepotea without clear information alikuwa anaenda wapi ama whatever that was happening before that came to transpire haijulikani, so it is so much of uncertainty. Yeah.
And wakazi wa Mombasa nao wanasemaje kuhusu hilo swala, sababu limezingatiwa sana na saa hii tukiona maandamano ikifanyika ni mjini tu Nairobi. Mombasa mmetulia tu, mko sawa na venye watoto wanapotea ama mko tu venye mko tu?
I can say si ati tuko sawa, but that is to say, you see, there is a saying yenye nasema evil succeeds when good people remain silent. So there are people which their voices are required to be raised in order to alarm or to bring that into attention to the government that there is this case. And but should we say that it is about us aiming to go ahead and confront the government so that it can respond in the right way? No, that is not the case. Remember, children are a gift from God, and also they are the hope for the future for this country. It is not just by the wealth or development that a country is known to succeed, but it is because of how it treats the ones which are weak, which are innocent in the society, those vulnerable groups. So it is an alarming issue, and there is an action that has to be taken for sure. Yeah.
Wow, that's great, Sydney, we are happy for that. And pia imekuwa ikisemekana eti the thing finance bill inafanya like serikali inajaribu kutumia hiyo chance kudanganya watu ama kuchezea watu ili ama kwa confuse watoto kupotea nini kufanyika ili kwa confuse. Huku nayo mnasemaje kuhusu hilo swala?
For the finance bill, okay, it is a bit of haijakuja clear kama ile ya last year na the previous. Yeah, it is kind of iko chini ya maji, but for honestly, it is something to be worried about concerning whatever that happened for the previous year. Kuna mambo ambayo the government itself knows, so if whatever that is being stipulated is true, then that should be also be a worrying issue. And for this confusion that has been brought about, I think we shall just find a way out. It is not something to overlook or rather to stay silent about, but they are also key and of urgency issues. But now, yeah, we should just find the right way to go about them. Yeah.
Wow, that's great. Sydney, we are happy for that, and we are sure that the government they are going to do something about it. And siku zote we are called DSM Media, and my name is Mhenga G. Asante sana.